Wengine wanatafuta pa kujificha hawapapati. Herode anaua tu, anaua tu watoto wa kiume, anaua tu. Lakini Yusufu na Mariamu wao wakawa wamejificha mahali Mungu alipowafunulia. Ngoja tuangalie kile kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 16. Mathayo 2:13-16 inasema namna hii. Mathayo 2:13-16. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua kwa muda ule aliyohakikisha kwa wale mamajusi. Nisikilize vizuri mpendwa. Herode alitangaza kuua watoto wa kiume wote, lakini Yusufu na Mariamu, kabla Herode hajaanza operation, Roho Mtakatifu kupitia malaika aliwasemesha, kimbieni kajificheni Misri. Kwa hiyo Herode target yake ilikuwa ni kuua mtoto Yesu. Ndio ilikuwa target yake, kumuua mtoto Yesu. Lakini Bikira Maria pamoja na Yusufu baba mlishi, Roho Mtakatifu akawasemesha, kimbia Misri mkajifiche. Kwa Herode akatangaza watoto wakafa, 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 ila wao wakawa salama, kwa sababu huruma ya Mungu kwa wanadamu iliwafungulia mlango wa kuona pa kujificha, ambapo wazazi wengine hawakuweza kupaona pa kuwaficha watoto wao. Narudia tena hii kauli, huruma ya Mungu kwa wanadamu ndiyo iliyowafungulia mlango Yusufu na Bikira Maria kuona pa kujificha na mtoto Yesu ili Herode asiwaue. Ili hali muda huo huo wazazi wengine wakaendelea kuuliwa watoto wao na wao wenyewe. Kwa nini? Hawa hawakufunguliwa mlango, wakina Yusufu walifunguliwa mlango. Katika nyakati za sasa kuna umauti mwingi sana unaoendelea katika mambo mbalimbali hapa duniani. Kuna umauti mwingi mno unaendelea sasa katika nyakati za sasa. Nikiwa na andaa hili somo, Roho Mtakatifu alinionyesha maeneo kadhaa ambayo kuna umauti unaendelea kimafunuo. Kwanza, kuna umauti wa ndoa. Ndoa nyingi sana saizi zinapitia kwenye umauti wa vifo. Vifo, ndoa nyingi sana zinakufa, zinavunjika, zinafarakana, zinaharibika, zinayumbayumba. Lakini pia Roho Mtakatifu alinionyesha na eneo jingine, umauti za watoto. Watoto wengi sana wanauawa. Tunaona matukio yanaendelea ya utekaji wa watoto. Watoto wanatekwa, watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa, ukatili kwa watoto. Yote hayo ni matukio ya umauti wa watoto. Watoto wanaharibika kimaadili. Wazazi wameacha kuwachapa watoto wao kwa kusema kwamba ni unyanyasaji wa kijinsia kumchapa mtoto, na matokeo yake watoto wanaharibika kwenye matendo maovu na mabaya huko nje. Mtoto anamfokea mzazi na mzazi anambembeleza mtoto. Yaani ndiyo mfumo ulioko sasa, mfumo ambao unamtaka mtoto amlee mzazi na sio mzazi amlee mtoto. Yaani mzazi analea mtoto kwa mtoto anachotaka ndicho anachompa, haijalishi kibaya kizuri. Lakini pia kuna eneo jingine pia Roho Mtakatifu alinionyesha mauti za huduma za kweli kushambuliwa na kuinuliwa kwa huduma feki. Na ndio maana siku hizi huduma feki zinazoibuka kwa kasi zimekuwa nyingi kuliko huduma za kweli zinazoibuka. Utaona tu kijikanisa pale, kijikanisa pale, kijikanisa pale. Tatizo sio kuwepo kwa makanisa hapa na pale na pale, ila tatizo ni kuwepo kwa makanisa feki hapa hapa pale pale. Makanisa feki yamekuwa mengi, watumishi feki wamekuwa mengi, injili za miemko zimekuwa nyingi kuliko injili za kweli ya neno. Si kama unanielewa, mtu wa Mungu ali hai. Wapenda miujiza wamekuwa wengi kuliko wapenda ukweli wa neno. Lakini pia eneo jingine Roho Mtakatifu alinionyesha eneo la mauti za miradi mikubwa ya kimaendeleo katika jamii. Kwa sasa kuna mauti nyingi sana za miradi mikubwa ya kimaendeleo katika jamii. Inaanzishwa miradi ghafla inasimama. Kuna eneo unaweza ukakuta wanajenga barabara na ghafla ujenzi ukasimama, barabara ikakaa tu, ikakaa tu. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Na watu wa Mungu tunatazama tunadhania ni kitu cha kawaida, lakini si kitu cha kawaida, kinahitaji huruma ya Mungu hapo. Inatokea viwanda vinafungwa kwa sababu tu uchumi wa mwenye kiwanda umepotea. Niambie, kama kiwanda kinafungwa ghafla na walikuwa wameajiriwa watu 5,000, wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Au kiwanda kinafilisika ghafla na wanasema tunapunguza katika wafanyakazi 3,000, tunapunguza wafanyakazi 2,000, wanabaki 1,000. Hao 2,000 wanaopunguzwa wanaenda wapi? Nataka tu uone jinsi ambavyo kuna miradi mingi sana ambayo inapitia hali ya umauti kwa sasa, na watu wamenyamaza, hakuna anayeita huruma ya Mungu. Wengine wanafikiri ni kitu cha kawaida, wengine wanabaki wanalalamikia serikali, wanalalamikia viongozi, kumbe kuna roho iko nyuma inasukuma. Kandarabushaka. Lakini pia eneo jingine ambalo Roho Mtakatifu alinionyesha ni eneo la mauti za mifumo ya uzalishaji halali wa fedha kupotea. Pametokea umauti wa mifumo halali ya uzalishaji wa fedha, inazidi kupotea mifumo halali kila siku, kila siku. Mauti imeshambulia na panaibuka na mifumo feki miovu ya kuzalisha fedha.